Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi watazamaji, leo tutaiangalia hadithi muhimu kabisa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo imepokelewa na Abi Huraira radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, min husni islami almar'i tarkuhu ma la yani. Hadithi hii maana yake kwamba katika ubora wa Uislamu wa mtu ni kuachana na yale ambayo hayamhusu, kuacha kuingilia mambo ambayo hayamhusu. Hii ni hadithi fupi kabisa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hadithi hii imekusanya maana nyingi sana. Imamu Ibn Rajab anasema hadithi hii takriban ni nusu ya dini, lakini Imamu Ibn Hajar Al-Haytami anasema bali hadithi hii imekusanya dini yote na ina mafunzo mengi sana na misingi katika miongoni mwa misingi ya adabu za Kiislamu. Hadithi hii ni msingi miongoni mwa misingi ya adabu za Kiislamu. Ndugu zangu ambao mnanitazama, jamii yetu leo imekumbwa na tatizo kubwa sana, tatizo ambalo la mtu kujihusisha na kujishughulisha na mambo ambayo hayamhusu. Masala ya umbea, masala ya udaku, masala ya kupelelezana yameenea kwa kiwango kikubwa sana katika jamii yetu, wakati mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanasema ubora wa Uislamu wa mtu, ukamilifu wa Uislamu wa mtu ni kuacha kushughulika na yale ambayo hayamhusu. Ili mtu aonekane yeye ni mjanja, ni mtoto wa mjini, ana akili, basi anajipa sifa ya kuwa yeye ni encyclopedia pale mtaani. Encyclopedia maana yake ni kwamba anawajua watu wote. Yaani wewe ukitaka kumjua mtu fulani, basi unamwendea yeye tu, anakutolea taarifa yake yote, anafanya kazi wapi, kipato chake, matatizo yaliyompata, anaishi vipi. Kuna watu wako hivi. Huu sio ujanja ndugu zangu, haya ni maadili mabovu, huu ni umbea. Huu kwa ufupi kabisa unaitwa ni umbea, kitu ambacho kimekatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Min husni islami almar'i tarkuhu ma la yaanihi, katika ubora wa Uislamu wa mtu ni kuacha yale ambayo hayamhusu. Ndugu zangu, jamii yetu leo imepatwa na maradhi makubwa sana. Watu wanapenda sana umbea. Mtu anajishughulisha na mambo yasiyomhusu, anataka awe na taarifa zote za watu wengine awe nazo yeye, na akiwa hana basi anahisi kwamba ana matatizo. Anataka kujua jirani yake anaishi vipi, alifukuzwa kazi vipi, yeye watoto wake wanakwenda shule au hawaendi. Anataka kujua mpaka nyumbani kwake labda kunapikwa nini na maisha yake yakoje. Inakuhusu nini ndugu yangu kujua vitu vyote hivyo? Shughulikia mambo yako, shughulikia maisha yako. Na maradhi haya ndugu zangu ndio ambayo yameenea katika jamii leo. Kwa bahati mbaya kabisa unakuta mpaka watu wanaanzisha mashirika, wanaita mashirika ya umbea. Yaani shirika ni shirika la umbea, na watu wanalipigia chapo, wanalisapoti shirika la umbea duniani, inatangazwa kwenye vyombo vya habari, kitu ambacho ni maadili mabaya, ni kinyume kabisa na utaratibu wa Kiislamu. Bali wako watu ambao hawakosi kufuatilia vipindi vinavyohusiana na masuala ya umbea. Yaani yeye anaacha vipindi vyote muhimu, anangojea tu kipindi cha umbea, fulani kafanya hivi, fulani sijui kazaa na nani, fulani sijui kakutwa na nani, kafumaniwa na nani, kasema hivi, kampiga kofi, kampiga teke. Jamii imekuwa inashughulikia masuala haya ambayo hayana msingi wote. Watu wazima kabisa wanakaa wanaangalia masala ya umbea. Bali kikubwa zaidi, hatari zaidi ni kwamba hata magazeti yanayonunuliwa zaidi kwa mujibu wa takwimu zinazoonyesha ni magazeti ya umbea. Yaani watu hawanunui magazeti ambayo yako serious, anataka kununua gazeti la kuambia kwamba kuna fulani kafumaniwa, picha imeonekana iko hivi, fulani sio kafanya hivi, msanii fulani kafanya hivi, mtu gani kafanya hivi. UDAKU, magazeti ya UDAKU ndio ambaye yanakwenda sana. Sasa haya ni maradhi katika mujtama, ni maradhi katika jamii.
Ndugu zangu mnaosikiliza na hasa Waislamu, sisi dini yetu imetufundisha tuachane kuingilia na mambo yasiyotuhusu, tushughulikie mambo yetu ambayo yanatuhusu. Uislamu na maadili na utamaduni wa Muislamu ni kujishughulishia na masuala yake yeye na familia zake na ndugu zake, yasikuhusu yanakuhusu nini wewe mpaka uweze kuyaingilia? Kwa hiyo haya ni mambo ambayo kusema kweli yanaharibu jamii, yanachafua jamii na yanaifanya jamii ishughulikie mambo madogo madogo ambayo si ya msingi. Mtu anashindwa kushughulikia mambo ya msingi, anashughulikia mambo haya madogo madogo ambayo hayana mustakbal wowote wala hayana faida yoyote katika maisha yake. Huku ni kwenda kinyume kabisa na utaratibu wa mafundisho ya dini tukufu ya Kiislamu. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia katika hadithi hii, ili Uislamu wetu uwe bora ni lazima maadili yetu yawe bora, na ili maadili yetu yawe bora ni lazima tuache kushughulikia mambo ambayo hayatuhusu. Tuache kuwapeleleza watu. Mtu anampeleleza mtu. Kuna watu wana orodha ya watu waliofukuzwa kazi kwa sababu ya vyeti feki. Inakuhusu nini wewe? Orodha nzima anayo kwamba fulani kafukuzwa vyeti feki, fulani kafukuzwa vyeti feki, fulani kafukuzwa vyeti feki, huyu naye kafukuzwa vyeti feki. Ana taarifa zote yani nyumbani kwake, wakati yeye mwenyewe inawezekana hata kazi ya kufanya hana. Sasa hii ni kupoteza muda, vile vile hii inakupelekea kupata madhambi. Ndugu zangu, tujirekebishe, turudi katika mafundisho ya dini tukufu ya Kiislamu. Shughulikia mambo yanayokuhusu, tuache kushughulikia masuala ya UDAKU. UDAKU sio sifa, UDAKU ni aibu, UDAKU ni jambo ambalo linaharibu shakhsia ya mtu. UDAKU sio tabia inayofaa. Tufuate mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuachane na kushughulika na mambo ambayo hayatuhusu katika maisha yetu. Jazakumullahu khairan.